Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kuwepo kwa mpango wa kupora uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akitangaza kuwa kampuni ya Korea Kusini ya Miru ipo katika kiini cha mchakato wa ununuzi unaodaiwa kuwa uliamuliwa mapema. Akizungumza na wanahabari huko Karen, Gachagua amewashutumu mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon na naibu wake Fahima Arafat Abdalla kwa madai ya kuratibu mchakato wa zabuni aliyotaja kuwa wa kupotosha kwa lengo la kuikabidhi Miru mkataba wa mfumo jumuishi wa usimamizi wa uchaguzi wa mwaka ujao. Karoli Vincent na taarifa hii kwa kina.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameituhumu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuingilia kwa hila mchakato wa ununuzi wa mfumo jumuishi wa usimamizi wa uchaguzi inayojulikana kama IEMS, akidai kuwa zabuni hiyo imeandaliwa kwa namna ya kuipa kipaumbele kampuni ya Miru ya Korea Kusini na kudai kuwa IEBC imepanga kuiba kura mwaka 2027. Akizungumza katika mkutano na wanahabari huko Karen, Gachagua amedai kuwa kampuni hiyo imewahi kuhusishwa na tuhuma za uharibifu wa taratibu za uchaguzi katika nchi mbalimbali.
The real mischief of IEBC, as directed by William Ruto, is to interfere with the voter register during the digital migration of data from the Smartmatic KIEMS to the Meru Technology kits. This they intend to do the last minute so that there is no room for corrections. This will cause massive vote rigging and voter suppression in some areas.
Gachagua pia amedai kuwa kwa maelekezo ya Rais Ruto, kampuni ya Miru imeagizwa kukandamiza usajili wa wapiga kura katika maeneo yanayopinga serikali ya Kenya Kwanza.
Under the instructions of William Ruto, Meru Technologies has been instructed to prepare a new voters register and suppress voters from the following regions perceived to be against this regime. 1. Western Kenya. 2. Nyanza region, but in Kisii and Nyamira counties. 3. The Mount Kenya region. 4. Lower Eastern. 5. Nairobi. 6. Taveta and Lamu. 5. Rift Valley in Nakuru, Laikipia, Kajiado, and Narok.
Aidha, Gachagua ameeleza wasiwasi kuhusu kudhalilishwa kwa wafanyabiashara wadogo wa gesi, akizituhumu idara za serikali kwa kufanya misako ya kimfumo na kukamata wafanyabiashara wa gesi.
6 kg gas cylinder will trade between 300 to 500 Kenya shillings from the then 2,800. This was to be effective from June 2023. Little did we know that he was planning to raid the trade and dominate it. Over the last 2 years, small-scale gas dealers have been put under ruthless state-sanctioned seizure, systematic harassment, and a total subversion of the regulatory framework and the guidelines for the retail of liquefied petroleum gases.
Gachagua ametaka uwazi na uwajibikaji zaidi katika ununuzi wa vifaa vya uchaguzi, huku akitarajiwa kuondoka nchini leo usiku kuelekea Marekani kwa ziara ya wiki 7. Vincent Karoli, Runinga ya KU.